Time mimi nataka pesa yangu. Unafikiria kuua mtu ni kitu rahisi?
Wewe angalia hii ni mambo gani? Eh?
Ũrĩa mũirĩtu nake athire gwĩka atĩa?
Si maneno, ni maneno mbaya sana. Enda uchukue vitu yako kwanza uende.
Ninaenda wapi?
Yeah? Kuna kitu umeambiwa aje? Hiyo message umeambiwa uniletee leo kazini 6 December, na unaongea na mama Njoro.
Mi siwezi kumbuka yale yote tuliongea.
Uniletee leo. Ni nini ulikuwa unapeleka mama Njoro kazini?
Tunaweza kuwa nilikuwa napeleka.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Kuja. Habari yako?
Nzuri sana.
Umekimbia?
Eh, niko na shughuli huko.
Oh, umeitwa?
Kuna mahali nimeitwa, na harakisha nisichelewe.
Ama ni mimi nimekuita? Unaitwa wewe ni unaitwa nani?
Mi naitwa Sara.
Sara.
Eh.
The wife of Steven, yule kijana alipata accident.
Eh.
Mimi ndio nimekuita.
Oh, ni wewe?
Yeah. Naitwa Langat.
Oh.
OCS.
Mhm. Okay.
Umeniona pengine mahali?
Nimeona ukiwa familia hivyo, nikikuangalia nimeona uko familia.
Uliniona wapi?
Si nyinyi ndio mlikuwa mnashika watu pale kwa nini? Huko kwa maduka, pale kwa pombe, kuna uzangu wa pombe.
Ama ni hapo hivyo kwa chang'aa?
Eh. Sasa mimi niko na duka hapo next.
Nilikuwa nataka nikuulize ulikuwa unafanya nini hapo na wewe haukushikwa hiyo siku?
Niko na kaduka hapo.
Okay.
Eh.
Sasa nimekuita huku. Kuna mambo tunafaa tuongee. Lakini kwanza pole kwa Steve kuumia. Sasa naona anaendelea vizuri.
Eh.
Yeah. Sasa so hata ungekuja na chai kwa tamu useme ofisa ameamka hii masaa hii masaa
Unajua sasa siku najua ati ni wewe umenipigia. Unaona venye nimekuja hata nilikuwa karibu nikupite.
Na ungeitwa station ungekuja hivyo mbio ama mnatuogopa huko?
Eh, si sana lakini unajua ukiitwa kwa station unajua tu ni mambo mbaya, so huwezi harakisha.
Eh.
Eh.
Sawa sawa. So huyu ni Damaris, kuja hapa.
Yes, sir.
Yeah. Salimia.
Hi, ma'am.
Hi.
Huyu ni pipi wa ule kijana alikuwa ameumia mguu. Steven.
Oh, ndio bibi ya Steve.
Eh, ni bibi ya Steve.
Habari ya masiku?
Nzuri sana.
Unaona Steve alipata mtu.
Ah, naona.
Sasa lakini anakuchunga. Steve anakuchunga vizuri. Naona umechangamuka, nywele iko safi.
Asante.
Eh. Sawa sawa. Sasa pengine unajiuliza mbona hatujakuita station ama hatuja, eh? Lakini tumekuja hapa juu kuna ile uliona vile bwana wako anaweza saidika juu ya hii investigation ya kufanya huku kwa ground. So nataka kuna maswali tukata nitakuuliza kidogo. Yeah. Na naomba your cooperation. Naona kuja hivi ni heshima, na usione tumekuja na ofisa wangu ukaona kama mambo ni mabaya ama nini. Unaona? Yes. Ah.
Poleni kidogo, acha ni wasumbue kidogo.
Sasa
Sijui kama naweza unamjua, naweza ongea naye kidogo dakika moja tu.
huyu Unataka kuongea na mimi kidogo? Muongeni ladies.
Sasa hii mambo ya Steve mmeona aje?
Anauliza. Madam, najua pia itasaidia investigation.
Hii story mi hata sielewangi kunaendanga aje.
Fanya hiyo kazi.
Mara nimeitwa huku, mara nimeitwa kule, mpaka mi hata saa hii sielewangi kunaendanga aje.
Record na acha tuongee naye. Then unajua itanisaidia. Unajua ukiona ile reaction mtu kama akipanic, uliza swali fulani akipanic, utajua, na hiyo baadaye nikiangalia kwa
Ah, unajua isipokuwa sasa ni vile nimeitwa sasa nitafuatilia ya nini, na hiyo ni kitu ilisha happen na ikaisha.
Ya furuku zake vizuri sasa.
Umeona kuna accident. Wewe ulichukua jukumu gani kama bibi yake?
So ladies, nime interrupt. Kuna umeuliza swali lote kwanza ama bado? Ah, mnakula tu story?
Tunakula tu story.
Mnajuana. Ama hata pengine mnatoka pamoja nyumbani.
Hapana, sijamuona.
Okay.
Eh.
So tunajaribu kufuatilia ile kesi ya bwanako. Hapa tunataka inaitwa fairness na haki. Najua wewe uko unataka haki yako, bwanako anataka haki yake. Kuna huyu mama ule mama Njoroge pia naye anataka haki yake, na hao watu wote.
Kila mtu anataka haki.
Yeah, exactly. So na tuko hapa kama marafiki. Hatuko hapa kwa ubaya. So nitakuuliza maswali chache na Kuna unaitwa Sara, si ndio? Acha niangalie nini ya Sara. Sawa sawa. Unamjua huyu mama anaitwanga Alice? Alice Wanjiku, mama wa Njoroge.
Eh, namjua sana.
Unamjua? So ni rafiki aina gani kwako?
Sana.
Close?
Huyo mama ni rafiki wa karibu kwa sababu hata mimi kupatana na Steve, nilipatana na Steve nikiwa kwake.
Ukiwa kwa huyo mama?
Eh.
Ah, hapo ndio Steve alikuwa. Steve akifanya kazi anatupa macho, afanye kazi tu bure anatupa macho tena.
Eh,
Steve.
Zima aliona tu umepita akaona mrembo.
Ah, sawa sawa.
Nguo iliangukia kitu.
Sasa ile siku ya accident ilifanyika ulikuwa wapi?
Siku ya accident
Imekuwa okay, unaweza ona kama imekuwa kitambo, it was on 7 December 2024. Ndio siku accident ilifanyika. That's ilifanyika around saa 4.
I think
Yeah.
Hiyo nilikuwa kwa nyumba.
Ulikuwa wapi haswa? Ulikuwa kwa nyumba?
Eh.
Uko sure?
Eh,
Okay.
Ulikuwa kwa nyumba?
nilikuwa kwangu kwa nyumba.
Na before hata hiyo accident ifanyike, kuna simu ya Mama Njoro tulichukua, tuko nayo kwa station na tumepitia pitia tukitafuta evidence. Najua pia naye anataka haki ya kijana wake. So tulikuwa tunaona kuna message, najua kuna message sasa nikishika, ukishika hata hii simu yangu kuna message ukiona utasema acha tu nimuulize huyu mtu. Ndio maana tunaona tumekuita tukuulize, ndio hata sisi tuelewe.
Zinamaanisha nini?
Juu kuna vile tunafikiria, we reason together, okay? Yeah.
Sasa mimi simu yangu kwa Mama Njoroge huwezi kosa namba yangu kwake.
That's why tumekuja kwako.
Kwa sababu huyo ni mama, ni rafiki yangu. Nasikia mi nilijulia Steve kwake. Kwa hivyo tumekaa na yeye sana. Kuongea na yeye ni kama ilikuwa ni kama kila siku. Eh.
Actually huyo mama najua ni mama mtu akona title, akona vitu mingi. So tumeona simu yake kuna watu wengi wanaongea, lakini unaona specifically tumekuja kwako. Tumechukua kuna pia watu fulani hapo, so like tumekuja kwako na tunataka tuambie haki na ukuwe open. Hii mambo ikuwe rahisi, si ndio?
Ndio maana nimekwambia.
Naona tumekuja kutumeacha kazi kubwa kwa station.
Eh.
Yeah.
Na ndio maana nimekwambia huyu mama ni rafiki yangu kutoka kitambo na amenisaidia sana.
Sasa kuna siku mliongea naye, unakumbuka ukiongea naye ya 1 hour 22 minutes?
Sana.
1 hour 22 minutes ukiongea naye.
Kuongea tunaongeanga sana, so sijui ni siku gani.
Lakini ukiongea na mtu hiyo kumaliza 1 hour 22 minutes, unajua hiyo ni
Tunajuliananga hali.
Officer.
Hiyo story
Umeongea na wewe kwa simu 1 hour, hata kama na mtu wa nyumbani 1 hour 22 minutes. Hiyo huwezi sahau.
Hiyo lazima ikuwe ni kitu ilikuwa important.
Iko hivi.
Sasa niwaulize.
It was date 5 before the accident.
Wacha niulize.
No, naona tumeangalia wapi?
Eh.
Accident ili happened date 7. So date 5 before the accident mkaongea na mama huyu Njoro 1 hour na hiyo 22 minutes. Unaweza kuwa unakumbuka mlisema, yani si hataki kujua nini mliongea, lakini unaweza kuwa unakumbuka kama kuna kitu mlikuzia fulani, kitu yenye ungependa kutuambia.
Kuongea tunaongeanga mambo mingi. Yeye ananipeanga story mingi na mi nampea za kwangu, so tunaweza kuwa tulikuwa tunaongelelea mambo yetu.
Na message yoyote amewahi kutumia, like unaona mbona tumekuita hapa? Kuna ile vitu tumeona December 36 ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa around saa 4 hivi, si ndio? Saa 4 ya usiku. Hiyo ni tarehe 6 December. Kumbuka nataka ushikanishe. Accident ili happen tarehe 7 December mchana, si ndio? Asubuhi asubuhi. And then before the accident, before the accident, sikia, sikia, muongelesha aledi mwenzako.
Officer, nikuulize. Wacha niulize swali. Wacha niulize swali. Wacha niulize swali.
Mwambie anisikize nimueleze.
Mama, Kwanza
Heshima.
Hii maswali yote mnaniuliza hapa, hii maswali yote mko na right gani ya kuniuliza hizo maswali zote?
sikiza ofisa. Niko na right.
Okay, iko hivi.
Mko na barua yenye iko na
Iko hivi eh? Iko hivi eh?
Niko nayo. Juzi Unaona?
Iko hivi. Hatuwezi amon mtu, hatuwezi kuita kama si tunakwanga na warrant.
Na si mungeniita kwa police station.
Kuna reason mbona tumekuja huku. Hii kesi tumekuwa tukifuatilia na hapa na station lazima utafika. Station, unajua station, yeah?
Ah, hii mimi hii maswali hapana.
Unajua ni ofisi ya serikali.
Mama, Tunataka ukweli.
Sikia nikwambia.
Ukweli.
Na naomba uniambie. Sikia, sikia.
Hapana, mimi msiniharakishe.
Usipoongea, usipoongea mama.
Msiniharakishe na hizo story.
Hapana.
Sitaki hizo story mimi.
Officer. Tulia kidogo. Sasa sikia nikuulize. Nichipu nipate sitaki tena mnipeleke mbio mbio mnipikishe wapi? Nataka nipate hizi vitu right eh? Tarehe 7 nataka hata usikie vile imeenda hiyo mambo.
Nasikiza.
Tarehe 7 accident ikafanyika. Tarehe 5 kuongea na huyo mama 1 hour 22 minutes.
Kwani kuongea na mtu ni vibaya?
Tarehe 6 saa 4, tarehe 6 saa 4, saa 4 usiku, yeah? Kuna kitu umeambiwa aje? Hiyo message umeambiwa uniletee leo kazini 6 December, na unaongea na mama Njoro.
Mimi siwezi kumbuka yale yote tuliongea.
Uniletee leo. Ni nini ulikuwa unapeleka mama Njoro kazini?
Tunaweza kuwa nilikuwa napeleka vitu mingi, tunaongeanga na tena mimi ni mtu wa kibarua ya kwake kila siku.
Hapo sasa unatupeleka hadi mahali hizo vitu ulipeleka ni vitu gani?
Naweza kuwa ni alikuwa ananitumanga kitambo, ananiambia nikujie na nyanya ukikuja.
Alafu nikuulize, unajua
Naweza kuwa nilikuwa na hizo cabbage, nyanya.
unajua Steve Unajua Steve ako na rights ya kupata pesa za insurance, na are you aware huyu mama Njoroge hiyo pesa ameclaim pesa ya bwanako? Are you aware?
Unajua mimi hata Mimi sielewi hii story venye inaenda.
Unaweza kuwa unajua. Unaona kwa heshima vile nakuuliza.
Mama, kama unataka sikiza, nisikize mama.
Sijaelewa kitu.
Kama unataka kusaidika, first thing, sikiza.
Unaona kwa heshima, eh? Exactly, unasikia kitu amekwambia? Sikiza. Okay? Sikiza, nataka unijibu. Unajua bwanako kuna pesa anafaa kupata? Were you aware?
Ndio, Eh.
Ulikuwa unajua? And then unajua pesa imetoka na iliingia kwa akaunti ya mzee wa Baba Njoro, and then baadaye hiyo pesa ikasongeshwa kwa akaunti ya Helis. Huyu mama Njoro, huyu rafiki wako.
Unajuana na hiyo mambo?
Mulipanga mana hiyo mambo, unajua hiyo pesa iliingia na ni 2.4 M.
Ai, hakuna kitu kama hiyo mimi naelewa.
Haujui? And then iko hivi tena, nikwambie. Hapa ndio mahali nakuja unaingililia sasa ndani. Hiyo pesa kitambo iclaimiwe pesa ya bwanako, ile insurance, lazima documents ilifika wapi? Huko kwa insurance. Na ile report tuko najo, ID ya Njoro, ID ya Steve, I mean, ID ya Steve na driving license yake. Na si copies, original ilifika huko kwa insurance. Nikwambie tu.
Ilifika aje?
Listen. Hizo vitu vile bwanako alipata accident, hizo vitu tulipeleka kwa station. Na wewe mwenyewe ukakuja kuchukua na ukasign. Hapo ndio hata siku ya kwanza nilikuwa ingawa leo ningekuta singekujua, lakini si ndivyo? Si ulikuja documents za bwanako vile alipata accident kwa station?
Ndio.
Ulikuja license? Ulikuja tuseme wallet yake, si ndio? Iko na documents zake. And then hizo vitu ukiangalia sasa kwa records ilifika kwa insurance, ndio pesa yake ikatoka, lakini haikuwekwa kwa account yake. Na hapo ndo tukajua kuna mambo ya ongo iliingilia kati, malawyers na nini. Okay, our concern is hizo documents ulikuwa nazo, ni nani alizipeana? You are the custodian, ulikuwa unachunga hizo documents bwana wako akiwa hospitali. Ni nani alipeana kwa mama?
Zinaweza kuwa ziliibiwa.
Naona hapa ni mama nani? Mama Njoroge.
Zinaweza hata kuwa ziliibiwa kwa nyumba, mi sijui.
Ulikuwa uliripoti mahali kama kuna documents zilipotea?
Sikuwa najua kuna kitu kama hiyo imehappen.
Na hizo documents zimepata aje njia tena imerudi kwa nyumba? Tumemuuliza Steve, Steve amesema amepata vitu zake zote kwa nyumba.
zote
And then so the problem is hii pesa ya insurance ilitoka aje? Na documents zake zilifika huko.
Ikaingia kwa akaunti ya mtu mwingine.
Ai, hapana, mi sielewi hii maneno.
So okay, kama uelewe, nataka uniambie hii kitu ili happen on February 26, that is on 2025, 3 months after the, around 3 months after the accident, hata 3 months haikuwa imeisha, 10:05 am ukaambiwa leta hizo documents. Apart from uniletee leo kazini, yeah? Na according to my investigation, hii uniletee leo kazini, it's kama si kifunguo ya gari. Najua kuna kitu moja tunachunguza. Steve alikuwa na kifunguo ya gari, yeah? Ndio accident ika happen kesho. So Steve alikuwa na kifunguo ya gari, and then hii uniletee leo na ni usiku. Niko sure unaweza kuwa uliamka bwana akakuwa amelala. As according to me, ni vile tuna Vile tu tunajua sisi wote tumeleta akili pamoja kwa station tukaona hii kitu imepeanwa before, and then accident ika happen kesho.
Nafikiria.
Naweza probability ya kuwa kifunguo ya gari is very high.
Sasa ofisa, sasa unataka kusema unanishuku mimi?
No.
Hatujasema tunashuku mtu hapa mama.
Na mbona unaniambia mambo ati ya documents?
But let me tell you, let me tell you. Unajua hii hapa kote we are all suspects. Kitu kihappen. Unajua suspect hujakuwa guilty. We are suspect, and ndio maana kuna kitu inaitwa uchunguzi.
You are the first witness.
Inachunguzwa ndio kubaini ukweli kwa
Hatuna ubaya na wewe mama, tunataka ukweli.
Mama. I can, yeah.
Mimi hakuna kitu ingine najua.
Sasa, hizo leta hizo
Uko sure?
Aside from hiyo yenye nimewaambia, mimi hakuna kitu ingine
documents. Hizo leta hizo documents. Ulisahau uliongea nini na mama? Ukasahau ukaambiwa niletee leo kazi. Na hizo leta hizo documents. Ni nini? Na ni 26 February. Na ukishikanisha, and then after 2 weeks huyu mama akalipwa. Unajua alilipwa mwezi wa tatu.
So ukiona tu vile tumeona tu hivi, najua tuko na expert, hii ni kazi yetu. Ukiona huyu alipeana hizo documents, eh? Huyu ni next of kin wa Steve. Si bwanake alimwandikia, alimtrust huyu.
Yeah.
And then seems like uliclaim hiyo pesa na kama hukupenda account ya Steve. So sijui kama huyo mama alikudanganya, eh?
Ama
Ama ni nini?
Mimi hakuna kitu naelewa.
Talk. Ongea usaidike.
Can you talk the
Mimi hakuna Mimi
Msaidike.
truth, mama?
hakuna kitu najua. Sijui hata. Sijui kitu. Hakuna kitu naelewa.
Hakuna
Kuna kitu moja nitakwambia.
Unajua kwa heshima nimekuwa dokta eh?
Mimi ni mwanamke kama wewe. Lakini pia mimi naweza tamani nijue ukweli wa mambo mahali nianzie. Lakini kama wewe unaongea kama na upole.
Hakuna kitu naelewa.
Ongea, ongea kama Utaongea ama utaongea ama uingie ndani.
Sielewi kitu mimi. Na usinigonge kama unataka Kama unataka kunipeleka unipeleke nini kwa cell, si uanze kuniharass.
Mama,
Kufika ndani utafika.
Hii ni harassment.
Acha sasa nikwambie kitu.
Kufika ndani utafika.
Let me tell you, eh? Let me tell you something.
Unajua kufika ndani utafika.
Niachane na
Pengine unaona tumetulia hivi, unajua hatujui kufanya kazi, si ndio?
Hakuna kuachana, that is my job.
Eh?
Ongea ukweli ama uende ndani.
Mi hakuna kitu naelewa.
Uko sure hakuna?
Sijui kitu.
Utaenda mbele ndio uongelelee.
Usione tumekuja hapa na ya, juu tumekuheshimu na tuheshimu hii kazi tunafanya, unaona kama tunashindwa kuwekwa ndani.
Si ndio?
Si ndio?
Are you sure? Utaongea ukweli.
Hebu kwanza niambie, hebu kwanza niambie hapo pa umesema ati pesa ilitoka.
Now you are talking. Sasa kama unataka hata mimi nikwambie, wewe pia unisaidie niambie ile kitu najua.
Hapo sijaelewa vizuri.
Pesa ilitoka ya insurance na lazima documents za bwana wako ilifika huko kwa insurance.
Na
Na mbona
Na hizo documents ilipata aje njia tena kurudi kwa nyumba?
zilitumika.
Hapo usitupepe vibaya, tuelezee tu.
Hebu nielezee inaweza kuwa aje pesa haikuenda kwa akaunti ya Steve.
Kwa akaunti ya?
Hapo ndio unafaa za kuongea vile mlichezana.
Sasa hapo sasa tupeleke sasa hapo. Nataka sasa hiyo njia unapitia sasa. Sasa umeanza kushikanisha.
Tunataka kujua documents zilitoka aje kwa nyumba hadi huko kwa insurance na ikarudi aje kwa nyumba. Like how?
Hapa nimeshangaa ukiongea hapo kwa pesa. Hebu kuja tuongee kidogo.
Sawa.
Tunaongea kuhusu mama, kuna kitu moja nitakwambia. Hapa ni kama ni wewe unachezwa.
Hapa hakuna kitu ya kuficha, ni transparent.
Hapa unachezwa flat. Kuna pesa zimetoka kwa account zinaenda kwa account ya Alice.
Officer Tamari.
Zilienda aje? Na unakataa?
Muongeleshe kwa ile lugha anaongea, ladies, muongee ile lugha mnaelewa.
Kweli hapa
Unaona hapo kuna mahali unachezwa. Karata, kuna mahali karata inaingilia.
kuna mahali nimeona, kuna mahali haiendi poa kwa sababu kuna vile hizo document sijui zilifika aje kwake kwa mama Njoro, lakini
Ule Samaritan alienda wapi?
Hata sana sana naulizia mambo ya hiyo pesa. Hiyo pesa inaweza aje kuwa iliingia kwa akaunti ya mtu mwingine na si ya mzee wangu?
Question, swali yangu ni hii mama. Hizi pesa ziliingia aje? Mnajuana aje na huyu Madam Alice? Ndio pesa zitoke kwa akaunti ya mume wako ziingie kwa huyu Madam Alice.
Ona, ona, ona madam.
Ehe.
Madam Alice ni rafiki yangu
Sikatai ni rafiki yako.
sana. Na sasa mimi aliniitisha document. Akaniambia nimpee ni za kazi. So mimi nilikuwa nafikiria ni kazi anataka ku
Aya, nikuulize swali mama. Before uchukue hizo document umpe, uliziangalia ndani?
Aki sikuangalia.
Mbona hukuangalia ndani? Na zingekuwa zilikuwa zimebeba dhahabu.
Mimi na trust huyo mama completely. Hata siwezi fikiria anaweza nidanganya.
Are you sure?
Hello?
Yaani unaweza trust outsider than your husband?
Yeah, muna
Unajua sasa venye niliambiwa ati mzee wangu anakuanga na bibi ya mdosi wake.
Ndio.
Sasa mi nilisikia nimekasirika, hata simuonangi saa zingine kaa ni bwanangu.
Sawa, sawa. Yeah.
So ndio maana hata sikushindanilia na kumuuliza, lakini mi sikuwa najua ati hizo documents zitaenda zifanye kazi ingine.
Na mama nikuulize.
Ya kangi kidogo sabiruna.
Hii simu yenye mliongea na yeye daka nini 1 hour 22 minutes.
Kanya nafsi imeni sabira.
Mlikuwa mnaongelelea nini haswa? Sasa mi nataka kujua ukweli. Ndio nikusaidie, ndio usaidike pia, upate justice ya bwanako. Nataka nijue hiyo masaa yote 1 hour 22 minutes. Mlikuwa mnaongelelea nini?
Hello?
Ni kweli hii kesi itakuwa ngumu.
Ya ya.
Nataka nijue ndio nijue nikienda kuanzia hapa nifikie hapa ifike mahali nitashika ule madam nijue ninaanzia wapi nimalizie wapi.
Kama
Huyu mama alinipigia usiku Akaniambia
Kesi kidogo waime kesi Yeah, inatupigisha maraundi.
nimletee hizo documents na nisisahau na ID
Ehe, sikatai. Usisahau na ID ya bwanako
ya bwanangu,
Mara
ama yako?
ya bwanangu.
was supposed leave
Ya bwanako.
So ikabidi nitoe nikampatia.
next Monday. Koker masitya kotilil.
Mi sikuwahi dhani, hata sijawahi wahi fikiria ati anaweza kuwa amepanga mambo mbaya.
Sasa nena sote ladies ichu sikeng'alal.
Sijai fikiria,
What?
lakini nilimpea hizo documents.
Na mbona utrust mtu hivi, mtu wa nje?
Huyo mama ni kama mama yangu,
Randomly.
Officer Tama ame any
ni kama mama yangu.
Amesema yes, huyu mama kuna chenye amesema.
information?
Amesema nimemuuliza walikuwa wanaongelelea nini hiyo 1 hour 22 minutes.
So niambie nisikie mlikuwa mnaongea nini?
Kusema ukweli, alinipigia simu akaniambia nimletee documents na nisisahau na ID ya bwanangu.
Okay. Ukapeleka license, ID na hizo vitu hizo makiari hizo zote.
So mimi nilichukua nikampelekea, lakini sikuwahi fikiria anaweza kuwa anapanga kitu mbaya.
So unaona mbona inaitwa documents na imewekwa kwa file imeandikwa confidential. Hizo ni vitu sensitive kwa mtu na
Yes.
Unaona kama vile mtu ana trust mama yake, nilimtrust tu kama mama yangu.
inaweza tumika. Yeah.
So hata sikucheki hizo documents,
Na si ungeangalia mama.
sikuwa na time ya kuangalia.
Kitu ya kwanza umelose pesa.
Sasa kitu iko ni hivi. Juu umekiri na umesema hivyo, then it means mlishikana naye and in one way or the other itabidi tumekupeleka station, tutakupeleka tu station for more interrogation, eh?
Hatukushikana, mi sikuwa najua, sikuelewa ni za nini.
Si kwa ubaya, lakini tutakupeleka station for more interrogation. Okay? So utaenda na sisi willingly.
Leo simkuje hata kama ni kesho.
Si leo, si hata si leo, sai. Sai hadi kwa station, hiyo mambo tuende tuongee huko vizuri and then uandike statement, uandike statement. And then pia hiyo simu yako tutahitaji, juu unaona ili ni simu imetuleta huko. So hiyo yako pia tutahitaji we verify information tuko nacho. Okay? So tutaenda naye kwa station and then utaambiwa hiyo mambo ingine.
Songe mama. Willingly. Okay?
Willingly.
Sawa.
Yeah, na ile kitu ingine unaona kama unasahau unaweza tuambia.
Nini umesahau? Yani unaona inaweza kutusaidia.
Na huko tukienda uko na rights hata tu if you are willing tunaweza enda, hata huwezi wekwa nini handcuffs. Sawa.
Kuna kitu yenye umesahau unaweza tupia ka hint?
Anything unataka kuniambia ni unaona hapa hapa tunakusikiza. Tukifika pale hatuta tu si tunarudi kasi ingine, utakuwa una deal na maafisa wengine huko.
Mimi ile kitu imenistua
Unaona?
ni hizo pesa za Steve,
Yeah.
kumaanisha huyo mama alinichezea,
Achana hata na pesa. Hapa kuna maisha ilipotea. Mtu alipoteza maisha. So usiangalie hata mambo ya pesa. Hapo kuna uhalifu mingi.
kumaanisha hata hizo stori zote ameniambia ni za uongo,
Sasa story ndio tunataka sasa kusikia.
Sasa hizo stori zenye anakuambianga ndio tunataka tujue
Ni saa muhimu kwetu.
kumaanisha alinitoa kwangu, alinifanya nitoke kwangu, nikaachana na bwana yangu juu ya
ni gani.
Mara ya kwanza tukiongea naye ni kwa kwambia aje, tuambie kila kitu, fanya hii kazi kwa rahisi.
stori zenye.
Hatunge waste hizi dakika zote na tuko na kazi kubwa.
Unaona hiyo upelelezi yenye tunafanya, hiyo upelelezi.
Twende.
Tunafanya hiyo upelelezi ndio wewe usaidike, justice ya Steve ionekane na Njoro pia justice yake ionekane, tujue nani the main suspect.
Adama. Na kila mtu apate justice. Lakini don't panic, eh? Si station si mahali mbaya, sawa? Shida ni kuogopa station, si ndio? Kama wewe si mhalifu, mbona uogope station?
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.